Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Number 9 is an hour for talking to God.
Ni namba ya uumbaji wa mwanadamu yeyote aliyezaliwa na mwanamke katika tumbo la mwanamke kwa miezi 9.
Is a time for human being creation. And even someone to become someone out of the stomach of the mother's womb has to take 9 months.
Hii namba leo itakurejeshea vitu vyote ulivyovipoteza toka tumboni mwa mama yako. Kuna ambao hatima zao zilifungwa toka wakiwa matumboni mwa mama zao,
There are some people, their destiny was
Amen.
lakini leo zitaachiliwa na zitalipuka kwa mlipuko usio kwa wa kawaida.
bound in their mother's wombs.
Amina.
Reaching the service,
Baraka ya Alfa.
the blessings of
Amen.
Kitabu cha kitabu cha Ufunuo sura ile ya kwanza na mstari wa 8 tusome pale, na Mwanzo 1 mstari wa kwanza na wa pili na ule wa 28 tusome.
Alpha. The book of Revelation, the book of Revelation, chapter 1, verse 8.
Nasoma neno Bwana kutoka kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza na mstari wa 8. Nasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Mimi ni Alfa na Omega,
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
mwanzo na mwisho,
Ehe.
asema Bwana Mungu.
Asema Bwana Mungu. Kumbe jina lake ni mwanzo na nini?
Na mwisho.
Na mwisho, Alfa and
His name is Alpha and Omega.
Omega.
Omega. Sema amen na ubarikiwe sana.
Say amen so that I can be blessed.
Amen.
Yeye ndiye muumbaji wetu. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, soma pale.
The book of Genesis, chapter 1, verse 1 to 2.
Ninasoma kwa jina la Yesu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ehe. Ehe. Eh. Eh.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Ehe.
Mungu akasema, mstari wa 28.
Ehe. Soma.
Mungu akawabarikia.
Ehe.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke.
Eh. Zaeni mkaongezeke.
Genesis chapter 1, verse 28.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Mungu wetu anajivuna ya kwamba yeye ni mwanzo na mwisho.
Our God is so proud that he is so proud by saying that he's the beginning and the
Amina.
Manake ni Alfa na
end. That he's the
Ome.
Omega.
Alpha and the Omega.
Amen.
Na Mungu wetu anazo baraka
And our God has blessings.
Amen.
pamoja na kumuumba mwanadamu. Soma mstari wa 26 na wa 27.
Together with creating man,
Ninasoma kwa jina la Yesu.
let's read the book of Genesis chapter 1,
Mungu akasema,
Ehe.
verse 27 and 27.
na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Verse 27 and
Ehe.
kwa sura yetu,
28.
Ndiyo.
wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Eh. Eh. Ehe. Kitambacho juu ya nini?
Ya nchi.
Mungu akasema tuumbe mtu kwa sura yetu na kwa mfano.
Amen.
Sio miungu alisema, ni Mungu mwenyewe muumbaji mwanzo ndiye aliyesema, akiwashirikisha kamati ya mbinguni, wazee 24, wale malaika wote, akiwashirikisha uumbaji wa mwanadamu.
Amina. Amen. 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 Amina. Ndio. Amen.
Na akasema tutaumba kwa sura yetu na kwa mfano Wetu.
Amen.
Na tukishakamilisha uumbaji wa mtu huyu ataenda kutawala viumbe vyote vya nchi kavu na vya baharini.
Amen. Ndio. Amen. Amina.
Lakini pamoja na kukamilisha kazi ya uumbaji, lakini
Amen.
Finishing all this, fulfilling this work,
Mungu akaona bila baraka hawa watu hawawezi kuishi.
and God saw that without blessing, these people cannot live.
Amina.
Akawabarikia,
So he blessed them.
Amen.
akasema.
And he said,
Ndio.
Mungu aseme jambo juu ya maisha yako leo
let God say something upon your life
Amen.
litakaloleta baraka kwenye maisha yako
today that will bring a blessing in your life.
Amina.
katika jina la Yesu Kristo
In the name of Jesus.
Amen.
aliye hai.
Amina.
Mungu akawabarikia akasema.
Amen.
Ile kuwa na sura na mfano wa Mungu haikuwa imekamilika.
Amen.
It was not fulfilled until he blessed them.
Walikuwa wanahitaji, Mungu akagundua kwamba watu hawa bado wanahitaji baraka.
It wasn't only on his image. He saw that they needed blessing.
Amina.
Akawaambia kazaeni na kuongezeka.
He said
Amen.
Ni maneno tu aliyatamka,
give birth so that you can increase.
Amina.
lakini kweli walizaa na kuongezeka.
Yes, they multiplied and increased.
Huu uumbaji tulionao mpaka leo ni maneno tu
Amen.
The number of people you have in this world
Mungu aliyoyatamka, kazaeni
Amen.
is because of what God
mkaongezeke.
Amina.
said at the beginning.
Baraka sio pesa.
Amen.
Blessings not money.
Baraka sio mali.
Amina.
Blessings not wealthy.
Baraka ni maneno unayotamkiwa yanayoambatana na wewe kukupeleka kwenye hatima yako.
Blessings are the words that you speak upon you that will take you to your
Amen.
Inakuchongea njia.
destiny.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Blessings make a way for your destiny.
Inakuandalia mazingira mazuri ya
The words
Amina.
kupokea hicho ambacho Mungu amekusudia uwe nacho hapa duniani.
make a way for your blessings.
Amen.
Kuna watu ambao wamezaliwa hawana baraka.
There's some people have been
Amina.
Sema amina na ubarikiwe zaidi.
Amina.
same so that be blessed.
Kutoka kipindi cha Noa
Amen.
Since the time of Noah,
kwa kwenda kwa Ibrahimu,
Amen.
up to the time of Abraham,
tunamwona Mungu anamtokea Ibrahimu,
we see God appearing to
Amina.
anamuongoza, anampa maelekezo,
Abraham, directing him and giving
Amen.
lakini pia anambariki.
him instructions.
Mwanzo sura ile ya 12 na mstari wa kwanza tusome.
At the same time, is blessing him. Let's look at Genesis chapter 10.
Mwanzo sura ya 12 na mstari wa kwanza nasoma kwa jina Yesu Kristo Nazareti.
Genesis chapter 12.
Bwana akamwambia Abraham, toka we katika nchi yako
Ondoka kwenye nchi yako
Genesis chapter 12.
na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha.
na jamaa zako nyumba ya baba yako, utakwenda mpaka taifa au nchi nitakayokuonesha.
Mstari wa pili. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa,
Nitakufanya kuwa taifa kubwa kule
na kukubariki na kulikuza jina lako.
na kukubarikia na kufanya nini?
Kulikuza jina.
To bless you and to make your name great.
Kukubariki na kulikuza jina lako.
Amen.
Hawaongei sasa vitu vya kutosha. Kumbe Ibrahimu hakukamilika tu kuwa baba wa imani
Amen. Amen.
Ibrahim was not perfect, but
bila baraka.
Amina.
Mungu anamhakikishia,
blessings made him perfect.
Amen.
And God assured him to leave the
toka katika nchi ya baba yako,
Amina.
country of his father, to go to the land
nenda mpaka mahali nitakapokuonesha,
Amen.
where he's going to be given.
nami nitakufanya kuwa taifa kubwa huko
And he's going to make him
Amina.
na kukubarikia.
a great nation and to
Amina.
Mungu alipokupa maono ya kuja ngomeni hapa,
bless him. When God gave you a vision to come to this
Ndiyo.
alishakuandalia baraka hapa ngomeni, ndiko utakakobarikiwa.
place, he has already prepared for you a blessing here today and which you're going to be a blessing in your life.
Amen.
Akamuonesha mahali anapaswa kwenda.
He showed him where he's supposed to
Amen.
Sema amina.
go.
Amina.
Kuna mahusiano makubwa ya mahali unatoka na mahali unakwenda
There's a big
Amen.
na baraka.
relationship from where you're coming from and
Amina.
Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 na mstari wake wa kwanza tusome.
where you're going. The book of Deuteronomy, the book of Deuteronomy chapter 28, the book of Deuteronomy 28,
Kumbukumbu la Torati sura 28 na mstari wa kwanza, nasoma kwa jina la Yesu.
verse 1.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo
Ndiyo.
The book of Deuteronomy chapter 28 from verse 1.
Bwana Mungu wako atakapokutukuza.
Kumbe kuna baraka zinazotokana na kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii.
There are blessings which come as a result of
Amen.
Maelekezo, mafundisho
listening to God, of listening to God
Amina.
unayopewa unapoyasikiliza kwa bidii na kuyafanya maagizo yake yote.
attentively. If you listen to God attentively and do what he has instructed you to do,
Amen.
Kumbe kuna baraka kwa utekelezaji wa
Amina.
there's a blessings in fulfilling what God has taught you
maagizo ya Mungu yote.
Amen.
to do by following his instructions.
Atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Unaposikia sauti ya Mungu utafanya nini? Utabarikiwa. Geukia jirani mwambie unasikia sauti ya Mungu.
If you hear the voice of your God, you're going to be blessed. Have you heard the voice of God? Ask your neighbor.
Watu wengi wanafahamu sauti ya Mungu ni mpaka asikie sauti ikimsemesha yeye mwenyewe binafsi.
Amen.
Kuna sauti ya Mungu kupitia neno lake.
There's some God,
Amina.
the voice of God can be through his word.
Neno la Bwana likanijia kusema.
Ndio.
The word of God came to me and said,
Au wakati ninapohubiri hapa
Amen.
as I preach right now,
ninazungumza, lakini wewe unapata maelekezo binafsi ndani ya moyo wako.
but you are getting instruction from
Amina.
Hiyo ni sauti ya Mungu.
God inside your heart. That is the voice of God.
Unapata misukumo, unapata, unasemeshwa ndani.
That is trying to
Amen.
Manake hiyo ni sauti ya nani?
push you to do something.
Ya Mungu.
Ya Mungu.
Whenever I'm preaching, whatever you hear,
Neno la Mungu likanijia
Amen.
and then something is pushing
kusema.
Amina.
you, just know the voice of God is speaking into your life.
Manake ni sauti inayotoka ndani ya neno la Mungu.
Amen.
The
Endelea.
Mstari wa 3.
verse 3.
Utabarikiwa mjini,
Utabarikiwa mjini,
Be blessed in the city,
utabarikiwa na mashambani,
utabarikiwa na mashambani,
be blessed in the field.
utabarikiwa uzao wa tumbo lako
You'll be blessed the fruit of your body,
utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa
na uzao wa nchi yako
fruit of your ground,
nchi yako.
na uzao wa wanyama wako wa mifugo,
and the blessing of your
Endelea.
maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
cattle, increase of your king, increase of your
Endelea.
Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga.
flocks,
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo.
the basket of your and the store.
Kamata break pale. Kuna baraka ya kuingia na
Be blessed from where you're coming from and where you're going.
Amen.
kuna baraka ya kutoka. Lazima
It's a must.
Amen.
tujifunze na tufahamu.
We have to learn and know
Amen.
Roho inatokana na Mungu.
that the
Amina.
Ndio maana anaitwa Mungu Baba.
Spirit comes from God. That's why it's called the Father
Amen.
Manake asili ya roho na miili ya wanadamu.
God. That's why it's called God the Father.
Amen.
That's why he has the secret of the soul of man
Hawaitiki vizuri sasa. Asili ya nini?
is as the source of the spirit and the
Ya roho na miili ya wanadamu.
Amen.
soul of man.
Na huko ndiko baraka zinakotokea.
And that's where the blessing comes from.
Amina.
Mungu akambarikia Adamu,
And God blessed
Amen.
zaeni mkaongezeke.
Adam
Amen.
increase and multiply.
Akambarikia Noa,
Ndio.
He blessed Noah.
zaeni mkaongezeke.
Give birth to
Amina.
Anambarikia Ibrahimu,
Amen.
blesses Abraham.
anasema nini? Toka kwenye nchi ya baba yako, nataka kukufanya taifa kubwa.
Blesses Abraham and tells him, move away from the land of your father.
Amen.
I'm going to make you a great nation.
Akambarikia,
And he
Amina.
na nitakubariki kule unakoelekea.
blessed Abraham. And I'll bless you where you're
Amen.
Nisikilize vizuri.
going. Listen to me carefully.
Baraka za kutoka, baraka za kufanya nini?
The blessings of coming out and the
Za kuingia.
Amen.
blessings of getting in.
Hatima yako,
Your destiny,
Ndio.
mwisho wako umebarikiwaje?
your end,
Amen.
Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Ayubu 42 na mstari ule wa 10, kisha Mungu akaubarikia ule mwisho wa Ayubu,
how has your end been blessed? The book of Job 42, verse 10. Then God blessed the end of Job
Amen.
akampa mara mbili kuliko yale aliyokuwa nayo mwanzoni.
and gave him double portion of whatever he had
Kuna
Amina.
before.
baraka ya mwisho
There's a blessing
Amen.
na kuna baraka ya mwanzo.
at the end and there's a blessing at the
Kuna
Amina.
beginning.
baraka ya Alfa,
There's a blessing of
Ndio.
kuna baraka ya Omega.
Alpha and there's a blessing of Omega.
Amina.
Mwisho wako sio mwisho utakapokufa.
Amen.
Your end is not when you die.
Mwisho ni ile hatima yako.
Your end is your destiny.
Amina.
Utakuwa nani baadaye?
What are you going to be in the end?
Amen.
Utawika kiasi gani?
Amen.
How are you going to flourish?
Utakuwa na mapokezi makubwa kwa kiwango gani
Are you going to be received
Amen.
kwa wale watu uliowajiria?
highly by the people that you
Amina.
Utakuwa mkuu kiasi gani?
come to be with? How are you
Amen.
Biblia inasema alipobarikiwa Ibrahimu
going to be great in this world?
Amen.
The Bible says when Abraham was blessed, he was great before the
akawa mkuu mbele za watu wote.
Amina.
people, before every person he met.
Manake hakuna mtu ambaye alikuwa na uwezo kama aliyokuwa nao.
Amen.
Mungu akufanyie hivyo na kupitiliza katika jina la Yesu Kristo.
It means may God do the same and more.
Amina.
Fanyie fujo jirani, mwambie hivi karibuni nitakwenda kuwa mkuu sana.
Tell your neighbor that very soon I'm going to be a great person.
Baraka za mtabarikiwa mwingiapo,
The blessings of getting in
Amen.
mtabarikiwa mtokapo,
and the blessing of coming out.
Amina.
mtabarikiwa mashambani,
You'll be blessed in the field.
Amen.
mtabarikiwa mjini,
You'll be blessed in the city.
Amina.
utabarikiwa uzao wa tumbo lako.
You'll be your generation.
Amen.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
Leo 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto Baya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
The asthma disappeared.
Baraka za Yesu Kristo wa Ngomeni. Kwa jina naitwa Grace Ahmed, nimetokea Mbagala, mgeni nani. Nina shuhuda ni ya mwanangu huyu hapa anaitwa Samuel Charles.
Ehe.
Huyu mtoto alianza kuugua kifafa akiwa na miaka 5.
Kifafa akiwa na miaka 5.
Ndiyo.
Ehe.
Mpaka hadi alipo sasa ana miaka 14. Takribani miaka 9 anaugua kifafa.
Ehe.
Kifafa chake baba kilikuwa kinanishangaza sana. Yaani akishikwa, akishaanguka, haongei, hatembei, hali
anakuwa mlemavu kabisa.
Yaani anakuwa mlemavu kama kiumbe fulani. Hata kila mtu akija kumwangalia anasema hivi huyu mtoto ulimzaa mzima kweli? Nawaambia alikuwa ni mzima, maana nilishamwanzisha na chekechea, alikuwa anaendelea vizuri shuleni, alikuwa na akili.
Ehe.
Lakini cha kushangaza ndo alivyoanza kuugua hivyo, nikamwachisha shule kwanza. Akishikwa sasa kile kifafa, ndani ya miezi 2 yuko kitandani tu.
Miezi 2.
Hamna kutoka, hamna kwenda mahali, ni kumwangalia. Basi nikiomba ushirikiano na baba yake, baba yake anasema muache afe, kwani akifa mtoto huyu hana hatia, ataenda kwa Mungu. Basi anasema Mtoto hana hatia, muache hata akifa ataenda kwa Mungu, hana dhambi.
hana hatia.
Kwa hiyo ikawa shida, nikawa yani mambo yangu hayaendi, nikauza kila kitu ndani wakati namshughulikia. Baadaye nikafikia tamati, sina hela, sina chochote, sina msaada, yani ndugu wote wamejitenga. Nikawa nahangaika. Kuna ndugu yangu yuko huku Dar es Salaam, maana mimi nilikuwepo Singida. Nikawa nahangaika, dada yangu akaniambia hebu njoo huku. Nikaja huku, nikawa nimefikia hapo kwake, lakini sasa nikawa napita katika mapito magumu, maana mtoto anaumwa, hanyanyuki kitandani, hamna msaada. Basi kuna siku kuna baba mmoja mwanajeshi akaja akaniambia mimi nataka nikusaidie ili umpeleke hospitalini. Nilipompeleka hospitalini, basi ikawa ndo anachukua dawa. Amekula dawa miaka yote hiyo, kila siku, na dawa zenyewe za kununua. Sasa nikikosa tu nachanganyikiwa, nitapata wapi hela ya kumpa? Kwa sababu wanasema yani ukimwachisha tu hata siku moja, kitakachomrudia ni yani kinakuja kwa kasi. Basi nikawa nateseka sana katika hiyo hali.
That a child since she was in since she was 3 years, he has been having a problem with
Baada ya hapo nikawa nimekuja kusikiliza redio ya hapa. Bado tuko mko Mwenge. Basi siku nikaamka nikasikia yale maombi, nikasema lazima niende. Ndo nikaanza sasa kuhudhuria maombi pale na yeye.
and it was all the time when he gets that disease, he falls down with the epilepsy and then he doesn't recover well, he doesn't recover until 2 months.
Kwa kipindi hicho yuko anaendelea shuleni, lakini ndo hivyo hivyo tu Mungu anamsaidia. Nikawa namsubiria akitoka, lazima hata saa 12 lazima nitie timu kanisani.
He has to lay down in bed. This started getting him when he was 3 years.
Hivyo tumeenda mpaka hadi hapa Ngomeni.
Right now, as we speak, he's 14 years, but God has healed him.
Akawa sasa mimi namfuatilia jinsi anavyotumia vifaa vya kiroho.
Right now.
Naona tu dalili zinakuja nzuri. Baada ya hapo siku moja kaniambia, mama, unajua niliota kuna Samueli walikuwa hawa wawili, mmoja alikuwa nje na mwingine alikuwa ndani. Lakini huyu wa nje wao kawa naomba, akasema huyu sio Samueli wangu aondoke. Yule kule ndani ndio ilikuwa ni mimi, ndio nikabaki, yule akaondoka. Nikamwambia kweli Basi tukawa tunaendelea. Lakini dalili zake jinsi anavyotumia vifaa vya kiroho anaendelea vizuri. Siku ya siku akaniambia, mama, mimi sinywi dawa, nimepona. Nikamwambia umepona? Basi tutaenda hospitalini ili tukamwambie nesi atupe na ushauri.
Yes. The boy, the mother is testifying, and the boy has been sick, suffering epilepsy since the age of 3, But the mother has continued to use the spiritual items from this place, and right now the kid is doing okay, and she gives glory to God.
Akaniambia mama, mimi kuanzia sasa hivi sinywi dawa. Kweli nikawa nampa zile dawa. Akawa anazitupa. Baada nilipomwona nikasema, Yesu wewe unaweza, inawezekana haya yote ambayo mimi nayalazimisha wewe tayari umeshamaliza kazi yako. Nikamwacha kuanzia mwezi wa 10 mwaka jana mpaka mwezi wa 12 juzi hajatumia kidonge hata kimoja. Leo nimekuja kumshukuru Mungu katika hilo na anaendelea vizuri, yuko vizuri.
Kapona kabisa.
Amepona.
Simama juu, mpe Yesu makofi mazito zaidi.
Yes.
And the church is standing up to give the glory to God.
Ongeza na vigelegele vikubwa zaidi.
Kwa majina naitwa Margaret Shirima.
Karibu.
Mwaka jana mwezi wa 11 nilienda kufanyiwa uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi. Baada ya uchunguzi nikagundulika nina uvimbe kwenye mlango wa kizazi. Wao wakasema kwamba ni SCCS Dani, sijaelewa maana yake nini. Kwa hiyo wakanipa dawa, walivyonipa dawa nikatumia, lakini uvimbe ndo ukazidi kuwa mkubwa. Kana kwamba hata nikienda kunawa na ugusa. Baada ya kuja kutumia asali ya mwambani Jumanne, uvimbe umeyeyuka.
Umepotea kabisa.
Umepotea kabisa.
Kwa nini usiruke juu kapiga makofi mazito kwa Yesu Kristo?
Baraka za Yesu Kristo wa Ngomeni. Kwa jina naitwa Grace Lawrence. Namshuhudia bibi yangu Susana Maritini aliyokuwa kushoto yangu. Bibi yangu huyu alikuwa anaumwa na matatizo ya moyo.
Moyo. Kwa muda mrefu.
Kwa miaka 3. Tulihangaika hospitali. Amana mpaka kwa waganga kienyeji.
Mpaka kwa waganga.
Tulienda kwa mganga huyo, akasema ukitaka bibi yako apone, leteni mbuzi. Tukapeleka mbuzi. Akamchinja. Akampa damu akanywa bibi yangu. Lakini tatizo lilikuwa liko pale pale.
Kwa hiyo mbuzi mlichinja lakini nyama hamkula. Hapo mlimlisha mganga atakuwa alinenepa.
Kuna
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Sasa unamnyonya mgonjwa jamani, wewe ndio unenepe, mgonjwa ataponaje? Si bora ungemwagiza wamchinjie mgonjwa anenepe
Kabisa baba.
tatizo likazidi kuwa hali mbaya. Mtu anajalishia hapo choo kidogo, choo kikubwa, pale pale.
Anajisaidia pale pale.
Kuna mdogo wangu anaitwa Marita anafanya kazi posta. Kuna rafiki yake anasali kanisa la hapa. Akamweleza matatizo ya bibi yetu. Akasema mpelekeni Komeni Temboni kwa Kuhani Musa.
Kwa kuhani Musa.
Bibi yenu atapona tu.
Pale lazima apone tu. Mungu akusaidie na wewe upone kila tatizo ulilokuja nalo hapa.
Amina baba.
Tukaja mahali hapa, tukachukua vitu vya kiroho, tukavuka ibada zote na yeye, tukampeleka bibi yetu tena hospitali kumwangalia tatizo lake la moyo. Moyo hana tena, moyo uko vizuri
Moyo umerudi vizuri kabisa.
kabisa,
Ongeza makofi na vigelegele vingi kwa Yesu.
Kwa hiyo ile kujisaidia tena na nini pale pale vyote vimekwisha.
vimekwisha, pona kabisa.
Kapona kabisa. Unangoja nini wewe kwenye kiti ukapiga makofi mazito kwa Yesu?
Yes.
Akasema mjukuu wangu sitaki kuondoka kwa sababu anakaa Morogoro bila kumshuhudia Mungu wa mahali hapa alivyonitendea.
Lazima aje ashuhudie, apakwe na mafuta.
Lazima
Vizuri sana.
Tukaja tena kwenye ibada ya asali. Nikasema Mungu, tatizo lile lilompata bibi yangu, nataka kumjua mtesi aliyomtesa bibi yangu. Tunarudi nyumbani kesho yake tunapigiwa simu Morogoro, kakamatwa mtesi wake kwenye nyumba yake.
Kakamatwa akiwa na wanga. Naamuru na wewe Yesu awakamate.
Nasumbuliwa na BP kwa muda wa miaka 5.
Pressure.
BP kadhaa sukari, Nikazaliwa sukari.
Ukazaliwa sukari.
Kwa hivyo nikawa naumwa sukari, naumwa BP. Na unapokuumwa sukari nguvu za kiume unakuwa huna.
Umeme nao una disappear.
Unakatia kwa sababu ya sukari.
Kuna siku nimetoka hapa nikanunua maji ya mfuniko mweupe. Ibada ulisema kwamba chochote kilichojificha ndani kiwe kibaya leo kionekane. Niliporudi nyumbani kesho yake nimekaa nyumbani.
The day when I went back home,
Nyumba ni tiles hivi, nikaona nyoka mkubwa sana wa kijani
the day I went back home,
ndani ya nyumba.
Ndani ya nyumba nikamuua, nikamwagia na yale maji.
before leaving here, the man of God had said that you're going to,
Ukamuua.
Ndio.
there are some secret things which are going to be revealed in your house.
Baada ya siku mbili tarehe 23 nipo Kariakoo, dada ananipigia simu, msichana wangu wa kazi.
So when she reached home, she saw a snake in her house.
Dada, nikamwambia nini? Akasema leo nimeona maajabu. Nini? Nyoka yupo ndani chumbani, nimemkuta nyoka kama ule wa siku ile. Niliogopa sana, lakini kwa sababu nikajua niko na Yesu hapa ngomeni, nikawa sina wasiwasi.
But because I was with my Jesus, I didn't fear the snake which was in the house.
Nikamwambia sawa, hebu ngoja nije. Akawa ameshamuua. Nilipofika nikamwagia maji.
And
Nimewapiga picha nao kwenye simu.
Ukapiga na watu wawili pale kwenye familia, papu, mtu na mke wake wanarandaranda na migomba tu sasa. Wanazunguka na amuru na watesi wako wazunguke zunguke. Hey! Wapoteze mwelekeo.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.